Mchekeshaji maarufu ambaye pia ni content creator, jamaa wanamuita mtayarishaji wa maudhui ya kidijitali David Oyando ambaye pia anajulikana kama Mulamwah. Huyu jamaa pia ni nesi, sema tu hajawekeza sana katika masuala ya matibabu pale, lakini ana ujuzi mkubwa sana wa kuwa nurse, a graduate kabisa. Sasa yeye na mama wa watoto wake, wa mtoto wake ambaye ni Carrol Muthoni, anajulikana kama Carrol Sonie, wametengeneza hisia mseto baada ya kuonekana pamoja tena miezi kadhaa baada ya kutengana kwao. Na wawili hao wameonekana kwenye video ambayo imechapishwa kwenye akaunti zao za Instagram this fine Monday, Jumatatu ya leo ya tarehe 15 Disemba mwaka 2025, wakizungumza kwa urahisi na kwa hisia za kirafiki mno, jambo ambalo limependezea sana mashabiki wengi waliokuwa wakiangalia kwa hamu kuona hali ya uhusiano wao.
Kama haikuwork, haikuwork. Maybe God kuna venye alikuwa amepanga hii story.
Story.
Labda nafaa kukuwa priest hata na mimi najiforce kuoa hapa na kudetiana.
Like uongo kukuwa nayo priest huwezi.
Neza.
Unajua hiyo miaka 3 venye tumekuwa apart na venye whatever, me I've always nini, miaka ni 3. Wewe kidogo wa umesema kila season na nini yake.
Haina shida. Mimi si unajua mimi siongea.
Why? Why do you always find it hard to just stick to one person?
It's not about sticking to one person.
What's the problem?
Mimi by this sijaiacha mtu. Mimi naachwanga tu.
These two bwana ni mtu na baby daddy wake. Unajua kwamba huyu kijana Mulamwah bwana ni kijana mwepesi. David Oyando ni kijana mwepesi, maanake juzi juzi tu ametoka kuachana na Ruth K. Lakini wamejaliwa kupata a bouncing baby boy Calvin Oyando pale. Sasa hii video Carrol Sonie amemuuliza Mulamwah pale kama bado anafanya kazi ya uchekeshaji. Are you still a comedian? Swali ambalo amemuuliza, do you do comedy ama uliwacha? Swali amemuuliza Sonie, Carrol Sonie pale amemuuliza baby daddy wake Mulamwah. Lakini Mulamwah alijibu kwa kusema kwamba kwa sasa amejikita zaidi katika masuala ya biashara, akiongeza kuwa ucheshi ni kitu ambacho mtu huanza kushughulikia pale anapogundua ana kipaji cha kipekee. Ni swala zima la kwamba ni stages fulani hivi unapanda, alafu ukifika certain stage unakuwa mwekezaji, unawekeza katika biashara tofauti tofauti. Hauchekeshi sana, si kila mara ati utabaki kuwa mchekeshaji, kama vile wasanii. Maanake wasanii wa muziki most of the time unaona hata TID mnyama bado anaimba mpaka leo. Huyu jamaa anajulikana kama Jose Chameleone, hata juzi juzi tayari ameachilia wimbo mpya. So most of the time musicians huwa wanabaki katika masuala ya mziki, lakini comedians si mara kwa mara, wengi huwa wanajikita katika masuala ya biashara. Sasa hii imekuwa kama dalili ya kwamba huyu mchekeshaji anapanua upeo wake zaidi katika masuala ya burudani, huku akitafuta fursa za kibiashara ambazo zinaweza kumsaidia. Maanake unajua hii safari bana huwa unaianza kiflani hivi, alafu unakuja kubadilika, unakuwa kiflani kama vile wanasemaje, sijui ni pupa, unakuwa pale unakuja kuwa paka unakuwa butterfly, unaanza kufly away, unakuwa kipepeo ambaye anapendeza sana. Sasa mashabiki wengi wameeleza kuwa wanathamini sana kuona kwamba Mulamwah akibadilisha mtazamo wake huku akiwa na shauku ya kuona miradi mipya atakayoshughulikia. Huyu ni Mercedes Benz owner, na pia ni radio presenter amazing sana. Sijui sasa kama yuko kwenye kituo gani, lakini ni radio presenter amazing sana. Uhusiano wao umejengeka kwenye muktadha wa malezi ya pamoja, that is co-parenting pale, jambo linalofanywa na Diamond Platnumz na mtoto mzuri Tanasha Donna. Hawa wawili wana binti mrembo sana anajulikana kama Keila Oyando ambaye ni kiini cha mashabiki kuendelea kufuatilia huu uhusiano wa hawa wawili. Ingawa hawajatoa ishara ya wazi kama wanarudiana kimapenzi, lakini video hiyo inaashiria kuwa wanaweza kuendelea kuwa marafiki au kushirikiana kikamilifu katika malezi ya mtoto wao Keila Oyando. Kikao hiki kimeibua mjadala mkubwa sana mitandaoni. Najua hata wewe una maoni yako huo. Na kila mtu anajiuliza kwamba jamaa wawili vipi, mwenye kisima anapanga foleni kweli ama anaruka wengine ambao wanajipendekeza. Alafu vipi, ni urafiki tu ama kuna mambo mengine? Mashabiki wataendelea tu kutupatia maoni yao katika comment section pale, manake hii ni video ambayo imeleta sintofahamu pale mitandaoni. What is happening? Utanijuza pale katika comment section na itapendeza tena zaidi. Bwana, hii ni Maskanda Mbunga, na si Maskanda Mbunga tu, ni Maskanda Mbunga Zezo, ukiwa na presenter Maridadi Gaga Dev. Wewe kama ni mgeni katika YouTube channel yetu ya SOS TV, subscribe, turn on the notification ili uwe kwanza kupata update zetu. Usicheze mbali.